Dunia tulionao sasa hivi, wanaume hawaoi tena wanawake wa kukaa nyumbani. Wanaume wanaoa wanawake wasaidizi. Yaani tumerudi kwenye basics ya kuumbwa kwa mwanadamu. Mwanamke ni msaidizi, sio mtu wa kusaidiwa. Kwa hiyo kama mwanamke aliyoko nyumbani anaamini yeye ni msaidizi, mimi nadhani anakiuka misingi ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mtu wa kusaidiwa. Maana Mwenyezi Mungu alimsema mwanamke ni msaidizi. Kwa hiyo wanawake wote ambao kupata mafunzo haya, ambao wako nyumbani wamekaa tu wanasubiri wafanyiwe, wakumbuke siku ya mwisho watahojiwa kwamba bwana wetu ulikuumba msaidizi, mbona sasa ukakaa tu unakubali kusaidiwa? Yeah.
Safi sana kijana, safi bwana mdogo, kazi yako ilikuwa njema sana. Na hiyo imeandikwa kwenye Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 18, na mimi nasoma kama ifuatavyo. Maandiko yanasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nimejiuliza mara mbili mbili kwamba huyu kijana huyu anayesema hivi, anayesema mwanamke atahukumiwa na Mwenyezi Mungu kama anakaa tu nyumbani akasubiri aletewe kila kitu na mwanaume, na wakati yeye ni msaidizi, inakuwaje akubali tena kupokea kila kitu na wakati yeye ni msaidizi? Aliletwa kama msaidizi. Maana msaidizi ni mtu ambaye ameletwa, maana yake kwamba kuna mtu, kuna majukumu anaendelea nayo, atakuwa busy, baada ya kulemewa basi huyu amsaidie, sio tu akae ni golikipa, ni mtu akupokea asante baba, asante, nakushukuru, Mungu akubariki, umeniletea na nguo za ndani nashukuru, na ndala ziliisha nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru mume wangu nashukuru sana. Kumbe mwanamke yeye ni msaidizi. Wakati mwanaume anawaza kufanya lile, mwanamke awaze kufanya hili. Mwanaume anapofanya hili, atakapokuta muda mwingine kuna namna amelemewa, kuna namna ameshindwa, mke wake au msaidizi wake amsaidie. Kumbe bwana mdogo anaelewa hilo jambo. Alafu anasema Mwenyezi Mungu atawahukumu wanawake kwa sababu wanakaa tu nyumbani. Sasa bwana, mimi nisiende mbali sana. Wakati mwingine waga naonekana kama mimi ni mtu ambaye natukana watu, si kila mtu ananidefine sawa na anavyoweza. Sasa kweli huyu mkaka, huyu kijana, huyu bwana mdogo, nikimwita mwanaume ndevu kweli nitakuwa nimekosea? Nikimwita mwanaume suruali kweli nitakuwa nimekosea? Yaani kweli mtu unajua Waswahili wanasema muogope Mungu pia ziogope teknolojia. Yaani muogope Mungu, lakini wakati unamuogopa Mungu yakumbuke maneno yako uliowahi kulopoka, uliowahi kuongea, hata kama kuongea ulilopoka, kumbuka pia. Sasa hapa ni alilopoka tuseme, sijui sijaliongea, sijajua. Alafu sijui alikuwa, nadhani hapa ni kama wakati bado ana akili timamu. Sasa sijajua amehongwa shingapi, sijajua ni mtu gani, ni mamlaka gani zimemuonga kijana huyu pamoja na mwenzake au wanaojiita wachokonozi ili wamtukane Mungu. Sasa mimi watu kama hawa nikiwaita wanaume suruali kweli mtani nikiwaita wanaume ndevu kweli eti mwanaume unasaliti maneno yako mwanaume. Leo unasema mwanamke aliumbwa ni msaidizi. Yaani mchokonezi yule yule anayesema hakuna Mungu, Mungu hayupo, kumcha Mungu ni ujinga, hawa ni mafala wanaojifanya kumcha Mungu ni wajinga, ni wapumbavu. Alafu leo nakuja kusikiliza clip yake ya sijui ya siku gani, sijui wakati hajaongwa, sijajua. Sasa anasema Mwenyezi Mungu atawahukumu wanawake wanaofanya hivi. Sijaamini bwana, twende tumsikize na mwingine huyu naye mlopokaji, sijui mlopokaji, sijui huyu dada, sijui huyu mama, sijui hapana. Wanawake napo hatuko hivyo. Hapana, kataa mwana. Unajua mwanaume umepewa sifa kubwa hata kwenye Biblia. Mwanaume umeitwa kichwa. Sisi wanawake tumeitwa viwiliwili. Wewe mwanaume umeitwa kichwa, yani kichwa. Mungu wangu. Mwanaume umeitwa kichwa. Sisi wanawake ni miguu, sijui mikia, si viwiliwili. Alafu mwanaume kichwa, unasaliti maneno yako. Aibu iliyoje. Muogope Mungu, iogope teknolojia. Msikize na MWANDAMBO naye, msikilize hapo.
Biblia inasema kama iliinuka miili ya watakatifu waliolala. Kwa mko watakatifu wengi mliolala.
ambao hamko tayari hata kuhubiri Injili, ukaenda ukapeleka Injili ya Yesu Kristo ili watu wapate kukombolewa. Umekaa, kazi yako ni kuhudhuria kanisani na kurudi nyumbani, kuhudhuria kanisani na kurudi nyumbani. Kazi yako ni hiyo, unaisubiri Jumapili, unaisubiri Sabato, unasubiri ukapate ujumbe kwa mchungaji. Nikwambie jambo moja, itafute kweli, jifunze kweli, na ni wajibu wako wewe kupeleka Injili kwa watu. Unaweza kuta na biashara yako mahali fulani sokoni, lakini umeshindwa kuhubiri Injili. Ukishindwa kuhubiri Injili hata kwa majirani unaouza nao sokoni, manake wewe ni maiti. Wewe ni maiti. Unaweza kukuta wewe pamoja na familia yako, hata kusema kila siku uandae neno kwa ajili ya familia yako ili familia yako iweze kukua katika maisha ya kiroho, hauna muda. Wewe ni maiti, uko ndani ya coffin. Wewe ni maiti, uko ndani ya jeneza. Maanake maisha yako ya kiroho hayana msaada hata kwa familia yako, hayana msaada hata kwa majirani zako. Biblia inasemaje? Inasema makaburi yakafunuka. Nataka makaburi yafunuke leo ili mpate kuinuka na kupokea uponyaji. Ikainuka miili. Maanake inawezekana wewe hapo ulipo ni mwili tu uliolala kaburini. Hauna msaada hata kwa udongo unaozunguka ile maiti. Hauna msaada hata kwa jeneza lenyewe linalozunguka ile maiti. Hauna msaada hata kwa hewa inayozunguka ile maiti. Unaendelea kunuka na huna msaada. Biblia inasema inuka, inasema iliinuka miili. Ndio maana inasema inuka, pokea uponyaji. Iliinuka miili ya watakatifu waliolala. Kwa hiyo unaweza ukawa na wewe una lebo ya utakatifu. Inawezekana kabisa una lebo ya kuwa mtakatifu. Inawezekana pia ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba iliinuka miili ya watakatifu waliolala. Kwa mko watakatifu wengi mliolala ambao hamko tayari hata kuhubiri Injili, ukaenda ukapeleka Injili ya Yesu Kristo ili watu wapate kukombolewa. Umekaa, kazi yako ni kuhudhuria kanisani na kurudi nyumbani, kuhudhuria kanisani na kurudi nyumbani. Kazi yako ni hiyo, unaisubiri Jumapili, unaisubiri Sabato, unasubiri ukapate ujumbe kwa mchungaji. Nikwambie jambo moja, itafute kweli, jifunze kweli, na ni wajibu wako wewe kupeleka Injili kwa watu. Unaweza kuta na biashara yako mahali fulani sokoni, lakini umeshindwa kuhubiri Injili. Ukishindwa kuhubiri Injili hata kwa majirani unaouza nao sokoni, manake wewe ni maiti. Wewe ni maiti. Unaweza kukuta wewe pamoja na familia yako, hata kusema kila siku uandae neno kwa ajili ya familia yako ili familia yako iweze kukua katika maisha ya kiroho, hauna muda. Wewe ni maiti, uko ndani ya coffin. Wewe ni maiti, uko ndani ya jeneza. Maanake maisha yako ya kiroho hayana msaada hata kwa familia yako, hayana msaada hata kwa majirani zako. Biblia inasemaje? Inasema makaburi yakafunuka. Nataka makaburi yafunuke leo ili mpate kuinuka na kupokea uponyaji. Ikainuka miili. Maanake inawezekana wewe hapo ulipo ni mwili tu uliolala kaburini. Hauna msaada hata kwa udongo unaozunguka ile maiti. Hauna msaada hata kwa jeneza lenyewe linalozunguka ile maiti. Hauna msaada hata kwa hewa inayozunguka ile maiti. Unaendelea kunuka na huna msaada. Biblia inasema inuka, inasema iliinuka miili. Ndio maana inasema inuka, pokea uponyaji. Iliinuka miili ya watakatifu waliolala. Kwa hiyo unaweza ukawa na wewe una lebo ya utakatifu. Inawezekana kabisa una lebo ya kuwa mtakatifu. Inawezekana pia ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Umewasikiliza mwenyewe. Sasa kama hapo mimi nikiongea utasema mimi ni mkorofi, labda huyu dada mkorofi anaongea sana, tatizo dada anaongea anaongea mpaka hapo. Sasa mimi jamani, kosa langu lipi hapo? Nimeongea lipi mimi hapa ambalo nimeongea lipi lililo nje na maneno yao? Sasa hapo nimekuletea maneno yao ambayo walikuwa wanaongea wakiwa timamu kabla sijui wamechanganyikiwa, sijui wamevurugwa, sijui wamehongwa, sijui kuna mtu amewahonga kwamba labda amewapa kiasi gani, amewapa nini, amewalisha nini, wamtukane Mungu, Mungu ambaye kabla hawajaongwa au kabla hawajachanganyikiwa au kabla hawajakutwa na lililowakuta walikuwa hawajaropoka, walikuwa hawaropoki na namna kama hizo. Unajua muda mwingine inatia aibu, yani eti mwanaume hata wakati mwingine unaweza kushangaa Wanawake wale ambao anampenda mwanaume kwa sababu ya uwezo fulani, anampenda leo, baby, yani mimi nakupenda, yani mimi niko tayari kuishi na wewe, yani kwa shida na raha nitakupenda, si nini. Alafu natokea wakati mwingine anatokea mwenye uwezo zaidi, anampenda yule, wewe anakuacha. Hiyo mwanaume lazima ajue tu kabisa kwamba wewe huyu mwanamke huyu yule. Inafika wakati wanaume wanaanza kutaniana wao kwa wao kwamba acha akili za kidada bwana, acha akili za kike. Kumbe udada sio kasauti. Unaweza kuwa ni mwanaume unaunguruma kabisa, mimi umevaa suruali na ndevu nyingi, kumbe una akili ya kidada. Inawezekana hiyo. Haya bwana, kwa utulivu umesikiliza na kuletea sasa maneno yao ya baadaye, baada ya kuongwa, sijui baada ya kulishwa nini, utajua wewe mwenyewe, utahukumu wewe mwenyewe. Lakini niseme kwamba muogope Mungu, ziogope teknolojia. Unalolisema leo litakushtaki kesho au litakufunga kesho.
Alafu Mungu sio Mungu ulioletewa. Akuwepo, kwani Mungu uwe mwaka 1800 akuwepo hapa? Huyu Mungu
Mimi sijawahi kumsikia hata kwa babu yangu akiniambia kwamba yupo.
1800 hakuwepo, tumemkuta kwenye vitabu, kwenye vitabu. Ukitoa vitabu huyo Mungu hayupo. Ukitoa vitabu kuna kila mtu ana Mungu wake. Kila mtu ana Mungu wake.
Mimi Mungu wangu ni babu zangu. Ndio maana ukienda ndio maana ukienda kwenye matambiko tunawatumia mababu wanne, mabibi watatu.
Sasa huwezi kunilazimisha yule awe Mungu wako. Kwa kabla ya dini
Mungu hapo hahusiki. Na majibu yanajibiwa immediately.
Hahusiki kabisa.
Sasa mimi nahangaika na vitu.
Si ndio huyo sasa.
Ndio shida ya Waafrika tulioko nao. Hapo ndio wazungu wametuzidi. Wametufunga akili, wametufunga uelewa, na Waafrika wanaona wako nomo wanaishi. Hawaishi.
Kumbe ni wafu.
Waafrika ni kama yule mwanasesere anachezeshwa hivi.
Wanamchezesha.
Yani Mungu wa dini ni mjinga sana yani. Unajua Mungu ni mpumbavu kidogo, ni kama hana akili yani. Ndugu zangu, niwaambie jambo moja. Huko kunakoitwa mbinguni hakuna moto. Yaani huo moto ni kitu cha kidini kilichojengwa na watu wa dini, ni kitu cha kufikirika kwamba kuna mahali fulani kuna moto, watu wanachoma moto, na wala hakuna kiumbe anaitwa shetani.
Kwanza namshukuru Mungu kwa wote ambao wameweza kupiga kelele, kupaza sauti.
Jina lako lina nguvu, ewe mwamba wa majeshi. Jina lako lina nguvu, ewe Baba wa majeshi. Twaliamini hilo, twalitumaini hilo, twalitafuta jina lako, twalitaka jina lako. Hilo jina tunaliamini hata kwenye changamoto. Jina lako ndilo utatuzi wa pekee katika hali ngumu. Nitakuamini milele. Asante Baba. Nitakupenda milele. Jina lako nitakuamini milele. Limekuwa na nguvu kwetu. Nitakupenda milele. Jina lako nitakuamini milele. Limekuwa na baraka kwetu. Nitakupenda milele. Wewe ni Mungu wa kupendwa. Nitakuamini milele. Siku zote. Nitakupenda milele. Wewe ni Mungu usiyekosolewa. Jina lako la baraka siku zote za maisha yetu. Jina lako la neema siku zote tunazoishi duniani. Jina lako la makimbilio siku zote tulizopo duniani. Jina lako la faraja siku zote tulizopo duniani. Bila hilo jina kuishi duniani ni kazi ngumu sana. Bila hilo jina lako kuweza kukaa duniani ni shida kubwa. Jina lako Tumaini kuu kwetu. Yo, asante.
Nitakuamini milele, nitakupenda milele, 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 nitakuamini milele, nitakupenda milele.
Oh, asante. Hata hapa wewe ni Ebeneza. Oh Yesu, asante kwa faraja yako. Tunakuomba tuongeze tena nguvu. We Yesu, uje kwetu tena. Mwimba tenzi anasema njoo hima. Tunakuamini sana, tutakupenda siku zote. Watu wa Mungu, ningewasihi, tafuta Mungu huwapo na nguvu. Watu wa Mungu, ningewasihi, tafuta Mungu wakati bado una nguvu. Na kushauri na mimi niliyepita kwenye shida, ingawa nilitafuta Mungu siku zote za maisha yangu. Tangia nilipokuwa mdogo niliwaza mambo ya Mungu. Nilijitahidi sana kufanya yale yaliyotakiwa niyafanye maishani mwangu. Wewe uliyetegea tegea siku nyingi, na kushauri tafuta Mungu patapo nafasi, wakati mgumu wowote atakubeba.
Nitakuamini milele, nitakupenda
Nita Yesu wangu, nitakupenda siku zote, nitajaribu kufanya yale makusudi yako niliyofanya siku zote kwa bidii kubwa, bila kukata tamaa.
nitakuamini nitakupenda, nitakuamini nitakupenda, nitakuamini, nitakupenda, nitakuamini,
Nitapambana sana,
nitakupenda,
nitajaribu jaribu,
nitakuamini milele, nitakupenda milele, nitakuamini milele,
nitajishughulisha kwako uliyeniokoa. Najua mimi ni mwanadamu